Jambo gani zuri ambalo mnalikumbuka ukiwa Yanga?
Yako mengi. Nakumbuka pia ilikuwa nasema ni kama bahati nilivyoingia 98 tukaenda Uganda, tukachukua ubingwa Afrika Mashariki, tukaingia klabu bingwa vilabu robo finali. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo kwanza mimi pia vilinipa heshima, vilizidi kunipandisha chati kwa sababu tumeingia, tumechukua ubingwa, tumeingia klabu bingwa. Kwa hiyo hiyo pia nafikiri ilikuwa ni jambo zuri kwangu mimi pia.
Pengine huwa kuna hadhi ya mchezaji kuongezeka anapokuwa na, kwa zamani ilikuwa kwenye kushiriki michuano ya klabu bingwa.
Hilo na ndio maana ilikuwa inatufanya tunacheza kwa hali kubwa sana, sababu thamani ilikuwa inaongezeka, na nafikiri mpaka leo historia tunaweza kusema tumeacha historia na bado tuna thamani kwa kufanya kitu kama hicho.
Sababu zamani kulikuwa hamna TV.
Ni kweli mara chache sana naweza kama labda kama hivi mmekuja nyinyi labda na TV kachukua tu mara moja na nini, sio matukio yote ya uwanjani, labda baadhi ya matukio.
Sasa turejee hapa. Simba na Yanga zimekuwa na utaratibu wa unakuta mchezaji mmoja anatoka Simba anaenda Yanga. Wengine imekuwa ni surprise sana. Mfano kama Chama, mwana anacheza toka Simba anaenda Yanga. Mtu kama Bernard Morrison naye tuliona alivyokuwa anapendwa na mashabiki wa Yanga, akatoka Yanga akaenda Simba. Hizi huwa zinakuwaje? Ni kwamba unapokuwa unacheza katika kikosi cha Yanga labda au cha Simba, kuna wale maajenti wa kutoka katika hivi vilabu viwili wanakuwa wanazungumza na wewe kila siku, huenda wakiwa wanahitaji kukusajili.
Ili nafikiri hili swala nafikiri sasa hivi ndo limekuwa kubwa zaidi, lakini kipindi cha nyuma lilikuwa hawalichukulii mantiki hiyo sana, lakini sasa hivi nafikiri ndo imekuwa kama fashion. Lakini mimi sioni sababu kubwa sana kusema kwamba Yanga lazima wakasajili Simba au Simba lazima wakasajili Yanga. Hapana. Nafikiri kuna vitu tu labda wao wenyewe wanawekeana na nini, labda kutambiana ndio wanafanya kama kuna ushindani fulani, lakini sioni kama lina mantiki sana.
Pengine na wewe iliwahi kukutokea hii ulipokuwa unacheza Yanga, wakaja viongozi labda wa Simba au agents wa Simba wakawa wanakushawishi kutoka Yanga kuja Simba.
Kuna kipindi lishatokea marehemu Juma Salum, nafikiri aliwaagiza watu kwamba walikuwa wanataka mimi niende Simba. Bahati nzuri viongozi wangu waliposikia lile wakawahi na wakaniondoa, wakanisafirisha nikaenda nyumbani mkoani kwa ajili ya ili lisitokee. Kwa hiyo hii nafikiri ni system ambayo bado inaendelea.
Huwa inaleta ugomvi baina ya mchezaji na klabu anaoichezea au mchezaji na ule upande mwingine au klabu na klabu.
Inaleta ugomvi pia kwa sababu pia wanaangalia pia na wewe mchezaji una msimamo gani. Kama utakuwa na msimamo thabiti, nafikiri sidhani kama watakusumbua zaidi.
Pengine kwa mashabiki huwa inakuwaje kwa nyakati ambazo nyinyi mmecheza mpira, kwa mchezaji kuona alikuwa anapendwa zaidi na kikosi cha Yanga, badala yake anaondoka anaenda kwenye kikosi cha Simba. Alikuwa anapendwa sana na kikosi cha Simba na mashabiki wa Simba, badala yake anaenda Yanga. Mtaani hali ilikuwaje tofauti na sasa hivi?
Bado inawaumiza mashabiki kwa sababu wewe ulikuwa ni kipenzi chao, alafu wanasikia umetoka umeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo sidhani kama bado wanakuwa wanalifurahia hilo. Bado inakuwa wanaweza kukuwekea chuki wakakufanyia kitu chochote cha ovyo, lakini naona sasa hivi watu wanaenda wanapevuka taratibu kidogo.
Zamani ilikuwa tofauti.
Zamani wanaweza kukufuata labda wakakufanyia vurugu, lakini sasa hivi naona watu wanaenda wanaelewa. Kwa hiyo wewe ukitoka sawa, wanakuwa basi kama umeenda mwacheni aende.
Dabi ya Kariakoo umeicheza zamani na sasa hivi tofauti iko wapi?
Tofauti unakuja kidogo sana kwamba linapotokea kwamba upande mmoja umefungwa, basi upande mmoja wanakuwa wameridhika na kile kitu. Lakini zamani ikitokea upande mmoja umefungwa, basi ni vurugu moja kwa moja. Kwa hiyo kidogo sasa hivi inakuwa kidogo inaenda, watu wanaenda wanabadilika.
Kwa ilikuwa kama zamani Simba akifungwa kitaumana hapa Dar es Salaam.
Kabisa.
Sasa anaileta vurugu nani? Simba au Yanga?
Yoyote anaye ambaye anakuwa kapoteza ule mchezo
Tuseme hivi hali ingekuwaje kama kipindi kile ile Yanga alifungwa, Simba alifungwa goli 5-1 na Yanga. Kwa zamani, kwa ambavyo unajua soka la zamani, hali ingekuwaje?
huwa inafukua vitu vingi sana. Yani pale kungekuwa na mtafaruku mkubwa, sidhani kama kungekuwa kuna amani.
Yaani viongozi, wachezaji.
Inaweza ikawakuta wote au ikawakuta baadhi ya wachezaji au baadhi ya viongozi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kidogo Naona hali inaenda inabadilika.
Kwamba wanafukuzwa au inakuwaje?
Inatokea anaweza akafukuzwa au akasimamishwa au chochote kile.
Sema nyingine ilikuwa hiyo, ilikuwa iharibu kikosi kizima na kuathiri kwa michezo ambayo inafuata labda baadaye.
Inaathiri, lakini sasa inategemea imeathirika kivipi. Kuna mechi inayokuja labda inachotakiwa yani labda mfanye vizuri mshinde, japokuwa hata kama ndogo, ili kuendelea kuwatuliza mashabiki wasahau kile kilichotokea nyuma.
Kumekuwa na kasumba kwenye michezo hii hasa dabi ya Kariakoo na michezo mingine, unakuta mwamuzi analalamikiwa sana kwa maamuzi. Mimi natamani kujua zamani ilikuwaje, ikitokea mkaona mwamuzi amefanya vitu ambavyo havijawafurahisha ikapelekea hadi nyie kutokupata matokeo, ilikuwaje kwa zamani?
Nafikiri mashabiki walikuwa hawakubali kitu kama hicho kitokee. Kwa hiyo ilikuwa wanawabana kwa njia fulani, na walikuwa wanajitahidi ili wasiharibu tena mechi zingine ambazo za dabi zinakuja. Kwa hiyo tahadhari ilikuwa ni kubwa kwa wao.
Kulikuwa hamna hali ya vurugu ambayo mwamuzi anaweza ikapelekea akafanyiwa nje ya uwanja
Zilikuwa zinatokea kwa waamuzi, labda kuzongwa zongwa ile na nini, ilikuwa inatokea kitu kama hicho.
kwa waamuzi? Sasa tumalize na hili. Ni kipindi nazungumza na Jembe Ulaya, nilimuuliza kuhusu hizi issue za nje ya uwanja, hasa ikiwa anaelekea katika dabi ya Kariakoo. Tunazungumzia masuala ya dawa, si ushirikina na vitu kama hivi. Akaniambia hivi vitu zamani vilikuwepo sana.
Hivi vitu vimeanza muda mrefu. Nakumbuka tulikuwa tumecheza Kagera mechi, alafu mechi inayofuata tulikuwa tunacheza na Simba. Tumetoka Kagera kuja Dar es Salaam kucheza mechi ya Simba, Yanga na Simba. Na tulipelekwa sehemu sisi kwa ajili ya matukio kama hayo, kwamba cha kwanza mnalishwa yamini kwamba labda kama kutakuwa kuna mtu amechukua chochote au la.
Nzima.
Lakini cha pili vile vile kufanya vitu kama hivyo kwa ajili ya mechi. Mimi naona sasa hivi kidogo kama kuna afadhali pale. Zamani watu walikuwa wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo na sidhani kama vitaisha katika mechi ya dabi ya Yanga na Simba.
Kwa kuwatazama Simba kwa muda mrefu, umewatazama Yanga muda mrefu, nani ambaye huwa anakuvutia zaidi? Kila mwaka au kila msimu timu fulani huwa inakuvutia zaidi.
Mimi napenda Yanga, wananivutia zaidi kwa sababu wanacheza vizuri.
Sio kwa sababu umeishi sana pale.
Hapana, wanacheza vizuri. Kuna kipindi haikuwa hivyo, lakini sasa hivi kwa kweli kila mtu nafikiria anapenda akiona Yanga inacheza.
Mchezaji gani mzawa ambaye unapenda sana kumtazama?
Mimi wachezaji wote wazawa wanapenda kuwatizama.
Nani ambaye ukiwa unamuona unasema yani yule ni mimi kabisa wa zamani?
Kwa sababu mifumo unajua iko tofauti sasa. Mifumo tulikuwa tunacheza sisi na mifumo anacheza sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba yule anacheza kama nilivyokuwa nacheza mimi.
Maana kati ya wote unaopenda kuwatazama kuna mmoja ambaye huwa anakuvutia zaidi. Yaani yule tukimuona hivi unasikia moyo unasherehekea wenyewe.
Mimi wote napenda, lakini zaidi sana naona Dube sasa hivi ananifurahisha.
Dube. Bwana, sisi tumemaliza.
Asante sana.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, nikuache uendelee na majukumu mengine.
Shukrani sana, asante.
Bwana mtazamaji wa Wolves Sports Media, tumemaliza mazungumzo yetu na Idi Moshi almaarufu kama Mnyamwezi, legend wa Young Africans huyo. Watoto 2000 kidogo tumewasaidia saidia, mmeyajua jua baadhi kutoka kwenye soka la zamani na soka la sasa hivi. Basi mtakuwa mmepata chochote cha kwenda kubishana kule katika vijiwe vyetu. Mimi ni Florence Renatus, kwa wakati mwingine tutaweza kukutana na kupeana taarifa zingine.